Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Juhudi za kimataifa za kusaidia Syria kupata suluhu zapata pigo kufuatia kuzuka upya kwa mapigano. Vizazi kwa vizazi vya maelfu ya Wayahudi wa Ethiopia bado wana matumaini ya kurejea Israel wakati huu wakisherekea Pasaka.
Wengi wanatumaini kwamba hizi zitakuwa ni sherehe zao za mwisho katika nchi hii ya Ethiopia na kwamba hivi karibuni watafanya safari yao kuelekea nchi ya Israel ambapo familia.
Miaka 23 tangu ajali ya ndege yenye wachezaji wa timu ya taifa ya Zambia, maswali bado ni mengi.
Na katika mchezo hii leo, mtanange wa ligi ya Uropa, Liverpool wanakutana na Villarreal, lakini wana bahati gani wakiwa bila nyota wao wakuu?
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea takriban nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Taarifa za kutokea mapigano makali katika mji wa Aleppo nchini Syria zimeathiri tena juhudi za kimataifa za kuimarisha makubaliano ya kusitisha mapigano nchini humo. Wanaharakati wanasema watu wasiopungua 20 wameuawa katika mashambulizi kadhaa ya anga yaliyofanyika jana usiku na kupiga hospitali na majengo yaliyo karibu. Inaarifiwa kuwa watoto wawili na daktari pekee katika eneo linalodhibitiwa na waasi ni miongoni mwa waliouawa. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Ni mojawapo ya matukio mabaya sana kushuhudiwa katika mji huu ambako fujo zimezidi kuongezeka katika kipindi cha wiki nzima sasa. Hospitali katika eneo lililoshikiliwa na waasi limeshambuliwa vibaya sana.
Hospitali hii inajulikana vyema. Dunia nzima inajua kuwa hospitali hii inatibu raia. Hakuna wanamgambo wala vikosi vyenye silaha hapa. Wako wanawake, wanawake wajawazito na watoto.
Shirika la msaada madaktari wasio na mipaka Médecins Sans Frontières limesema wagonjwa na wafanyakazi wa afya wasiopungua 14 wameuawa, wakiwemo madaktari watatu.
I have a really strong appeal to all the parties responsible for that.
Naziomba sana pande zote zinazohusika, tafadhalini acheni kushambulia wafanyakazi wa afya na vituo vya afya.
Please stop attacking health personnel, stop attacking medical facilities. However, this is a very sad example and not a very isolated example in Syria.
Ni tukio la kusikitisha sana. Katika kipindi cha miaka 5 ya vita, vituo vingi vya afya vimeshambuliwa.
Throughout the 5 years of this conflict, many other medical facilities have been hit.
Katika siku za hivi karibuni, ndege za kikosi cha Syria na ndege za Urusi zimezidisha mashambulizi yao katika maeneo ya mashariki mwa Aleppo ambayo yanadhibitiwa na waasi. Waasi wameshambulia kwa makombora maeneo yanayodhibitiwa na serikali, huku kila upande unamlaumu mwenzake kwa kukiuka makubaliano yanayolegalega ya kusitisha mapigano. Lakini sio mapigano haya pekee yaliyo hatarini, mazungumzo ya amani ya Geneva yamo hatarini pia. Mpatanishi wa Umoja Mataifa ametoa wito kwa Marekani, Urusi na mataifa mengine kuambia washirika wao walio katika nchi kavu waondoke ili mazungumzo ya amani yaendelee.
In the last 48 hours, we have had an average of one Syrian killed every 25 minutes.
Katika kipindi cha saa 48 zilizopita, kwa wastani Msiria mmoja huuliwa kila baada ya dakika 25. Msiria mmoja hujeruhiwa kila baada ya dakika 13.
One Syrian wounded every 13 minutes.
Wakati fujo zikizidi kupamba moto katika mji wa Aleppo, hali za maelfu ya watu ambao bado wanaishi mji mkubwa sana kabisa wa Syria inazidi kuwa mbaya hadi pale jumuiya ya kimataifa itapoingilia kati, amani ipatikane. Kama si hivyo, basi hali itazidi kuzorota nchini Syria. Suluma Kasim, BBC.
Namna ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Taarifa hiyo ya sekeseke la Syria. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mwili wa mwanamuziki gwiji wa Kongo Kinshasa, Papa Wemba, umewasili jijini Kinshasa. Mamia ya watu wamekusanyika kwenye uwanja wa ndege ambapo ibada maalum ya kumbukumbu imefanywa. Papa Wemba alifariki dunia nchini Ivory Coast wakati akitumbuiza jukwaani. Mwili wake utalazwa katika uwanja wa taifa jijini Kinshasa.
Meya wa zamani wa jiji la London, Ken Livingstone, amesimamishwa wanachama wake wa chama kikuu cha upinzani Labour kufuatia madai ya chuki za wazi dhidi ya Wayahudi. Bwana Livingstone unayemwona hapo alikuwa ametetea matamshi ya mwanachama mwenzake aliyesimamishwa jana kwa kusema Waisraeli wote wahamishiwe nchini Marekani. Facebook imetangaza kwamba mapato yake ya robo mwaka yameongezeka kwa takriban asilimia 52. Wachambuzi wanasema hii inatokana na kuongezeka sana kwa umaarufu wa tovuti ya Facebook kwenye simu za kisasa na mauzo ya matangazo. Wakati mapato ya Apple na Twitter yameporomoka, Facebook inazidi kupata umaarufu. Naam, wakati Wayahudi kote duniani wanajiandaa kuadhimisha sikukuu muhimu kwao wiki hii, maelfu ya Wayahudi wa Ethiopia bado wangali na matumaini kuwa watakwenda nchini Israel ambapo wanaamini ndio nyumbani kwao. Miaka ya 80 na 90 ilishuhudia zaidi ya Wayahudi 100 kutoka Ethiopia wakisafirishwa kupelekwa nchini Israel. Novemba mwaka jana, serikali ya Israel iliidhinisha Wayahudi wengine 9,000 kuhamishiwa Israel. Mwandishi wa BBC Emmanuel Igunza ana maelezo zaidi kutoka mji wa Gondar, kaskazini magharibi mwa Ethiopia.
Ni Wayahudi wa mwisho Ethiopia wakikumbuka siku ambayo mababu zao walikombolewa kutoka Misri. Sherehe za mwaka huu za Pasaka ni hata muhimu zaidi kwa jamii hii hapa katika kaskazini magharibi mwa Ethiopia. Wanaimba na kucheza kwa matumaini baada ya serikali ya Israel kusema mapema mwezi huu kuwa itatoa dola bilioni 1 za Marekani kuwaleta Wayahudi 9,000 wa Ethiopia hadi Israel katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Kuna mamia labda maelfu ya watu ambao wamekusanyika hapa kwa mwanzo wa sherehe hizi za Pasaka, na wengi wanatumaini kwamba hizi zitakuwa ni sherehe zao za mwisho katika nchi hii ya Ethiopia, na kwamba hivi karibuni watafanya safari yao kuelekea nchi ya Israel ambapo familia zao zipo. Kwa wengi safari imekuwa ndefu isiyokuwa na uhakika na chungu. Baadhi yao wamesubiri kwa miongo kadhaa wakitengwa na familia zao. Ni hadithi inayojulikana vizuri sana kwa mtu ambaye amekuwa kiongozi wao wa kiroho kwa zaidi ya miongo mitatu.
Feel as our fathers before they get out from Egypt, because they have hope also to go to Israel soon.
Wanajisikia kama walivyojisikia babu zetu siku walipoondoka Misri, kwa sababu na wao pia watakwenda Israel karibuni.
It's special, it's a unique thing. And they are very, very with power of faith that they are Jewish and their homeland is Israel.
Ni jambo la kipekee, na wamejawa na imani kwamba wao ni Wayahudi na kwamba Israel ni nchini kwao.
We hope that God of Israel will listen to them.
Tunatumai Mungu wa Israel atawasikia. Tuna watu 4,000 waliofariki katika miaka ya kusubiri.
We have 4,000 people that died in the years of the waiting.
Miaka mitatu iliyopita mpango wa kuhamisha Wayahudi wa Ethiopia ilikamilishwa, lakini serikali ilibatilisha uamuzi wake baada ya mamia ya familia waliokuwa wametengwa na wapendwa wao nchini Ethiopia na Israel kulalamika vikali. Mzozo wa kisiasa juu ya hatma ya Wayahudi wa Ethiopia imewafanya wengine kama Zegeye na mkewe Birknat kuwa na wasiwasi. Wote wana familia nchini Israel. Walikuja Gondar wakiwa na matumaini ya kujiunga nao katika muda wa wiki kadhaa. Sasa ni zaidi ya miaka 10. Kama Zegeye, watu wengi hapa wanajua itachukua muda kwao kufanya safari hiyo hatimaye, na hivyo hii Pasaka wanaomba kwa matumaini kwamba labda mwaka ujao wataisherekea nchini Israel. Emmanuel Igunza, BBC, kaskazini magharibi mwa Ethiopia.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia bbcswahili.com. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Afisa wa cheo cha juu wa Umoja wa Mataifa anasema kuwa hali katika mji wa Aleppo nchini Syria ni mbaya baada ya zaidi ya watu 50 kuuawa ndani ya saa 24 zilizopita. Wakati Wayahudi kote duniani wanajiandaa kuadhimisha sikukuu muhimu kwao wiki hii, maelfu ya Wayahudi wa Ethiopia bado wana matumaini kuwa watakwenda nchini Israel. Na jana tumekuletea taarifa kuhusu biashara haramu ya pembe za ndovu Afrika Mashariki. Tunaendelea na mfululizo wa namna tembo wanavyozidi kuangamizwa Afrika. Makadirio ya idadi ya tembo barani Afrika ni takriban 400,000 tu waliosalia. Majangili ndio wanahusika katika kuangamiza tembo, na wanaouza pembe zao nchini Japan wanaeleza wao sio wa kulaumiwa. Mwandishi wetu Leonard Mubali ana maelezo zaidi.
Ni kati ya hekalu la Kibudha la zamani sana na maarufu zaidi mjini Tokyo.
Watawa wamo katika sala mbele ya pembe moja kubwa ambalo hutolewa mara moja kwa mwaka katika sherehe hii. Wakikaa karibu ni wahusika wakuu katika biashara ya pembe za ndovu. Mmoja mmoja wanasimama kwa sala zao za kibinafsi kuwashukuru ndovu kwa kujitoa kafara. Haya yanaweza kueleweka kama kinyume, lakini watu hawa wanaeleza wao ni wahifadhi, na Japani ni mfano mzuri wa namna ya kutumia pembe za ndovu kwa njia nzuri zaidi. Wafanyabiashara wa pembe za ndovu Japani huchukizwa na waandishi wa habari. Bwana Kitagawa na Bwana Okuma wamekubali kukutana nami kwa shingo upande. Mezani ni kati ya pembe anazomiliki Bwana Okuma iliyonunuliwa kwa njia halali katika mnada wa CITES.
だから今アフリカに
Kuna ndovu 500,000 Afrika. Ikiwa 2% au 3% watakufa kila mwaka, basi tani 40,000 hadi 50,000 zitakuwa zimepotea ikiwa hawataruhusiwa kuziuza.
Lakini kuna jambo la kushangaza katika biashara ya pembe za ndovu nchini Japani. Ni mahali pa pekee duniani ambako akiba ya pembe iliyosajiliwa kwa njia halali inaendelea kuongezeka. Mwaka jana zaidi ya pembe 2,000 zilisajiliwa na serikali. Je, hutoka wapi?
どうしたことないでしょ。
Pembe 2,000 mwaka jana sio nyingi, ni kutoka tani 2,000. Bwana Kitagawa tayari amekueleza zilikuwa nchini Japan.
このアンダーグラウンドにあったやつですよ。みんな。
Lakini shirika hili dogo lisilokuwa la kiserikali NGO katikati ya mji wa Tokyo limekuwa likifanya uchunguzi. Walichogundua kinatia wasiwasi.
The ideal circumstances
Wazo la wanaofanya biashara halali ni kwamba biashara katika soko halali inaweza kutumiwa katika kuficha biashara isiyo halali. Mfumo wa sheria dhaifu humaanisha ni vigumu kutofautisha kati ya biashara haramu na iliyo halali.
system to make it difficult to identify.
Vijana nchini Japani wanaitaka nchi hii kufuata mfano wa Uchina katika kupiga marufuku kabisa biashara ya pembe za ndovu, lakini serikali imekataa kabisa kubadilisha msimamo wake kwa kuamini sheria zake zenye dosari zinafanya kazi kikamilifu. Leonard Mubali, BBC.
Naam, tukisalia katika suala la mazingira, suala la ukataji miti hasa kutoka katika misitu ya asili limekuwa likiongezeka kila kukicha barani Afrika. Wananchi wengi husita kulinda misitu inayowazunguka pengine kutokana na kutoona faida ya moja kwa moja ya misitu hiyo. Lakini sasa mtazamo huo kidogo umeanza kupata sura mpya, na hii ni kutokana na harakati za wanamazingira wanaoelimisha jamii. Mmoja wa watu wanaofanya harakati hizo ni Makala Jasper kutoka Tanzania, ambaye shughuli zake za kuhifadhi mazingira zimempa tuzo. Tunaungana naye hivi sasa. Makala, karibu sana na hongera sana. Lakini labda kwanza nikuulize, watu kwa nini hawataki kuhifadhi misitu ambayo imewazunguka wao wenyewe, ambayo ndio kazi yenu nyinyi kuwaelimisha?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sababu kubwa inayofanya watu wasiithamini misitu yao ni ile baada ya kutokuona thamani ya hiyo misitu, kwa hiyo wanakuwa hawajali.
Hawaoni thamani vipi? Kwa sababu kuni wanatoa huko huko, wanaenda kuwinda na wanajengea nyumba.
Vitu kama kuni na kujengea nyumba ni vitu vidogo sana katika thamani ya misitu ukilinganisha na biashara kubwa inayofanyika ya mazao misitu, hususani katika soko la kimataifa.
Kwa hiyo nyinyi kazi yenu ni kuambia kwamba wakija watu kutaka kukata miti yenu muwazuie.
Sio kuwazuia, ila ni kuvuna kiendelevu kutokana na mpango wa uvunaji, ili uweze kuvuna mazao yale kwa muda mrefu zaidi na jamii inufaika na mazao ya misitu kwa muda mrefu zaidi.
Kwa hiyo wanaonufaika vipi sasa jamii?
Jamii wananufaika baada ya kuwa kwamba kutokana na ile sheria ya misitu ya nchi yetu kwamba vijiji vinamiliki misitu kisheria, lakini vinakuwa vinaivuna kwa utaratibu unaofaa na wanauza kwa utaratibu unaofaa. Baada ya hapo, kwa sababu wamemiliki kwa 100%, basi 100% ya mazao ya misitu, ya pesa inayotokana na mazao ya misitu inabaki kijijini, na kibaki kijijini inatumika katika mambo mbalimbali ya huduma za jamii pale pale kijijini. Kwa mtizamo huo, kijiji kinapata faida za moja kwa moja, kwa hiyo wanathamini misitu yao.
Umefanya pengine kazi kubwa, umeokoa miti kiasi gani mpaka kupata tuzo hii?
Mpaka sasa hivi tunafanya katika vijiji 35 kusini mwa Tanzania katika wilaya 6, na ni jumla ya hekari zaidi ya 300,000 ambazo ziko chini ya usimamizi wa misitu ya vijiji.
Naam, tunakuona picha hapa ulipopewa tuzo jana usiku na mwana mfalme Ann. Asante sana na hongera sana bwana.
Asante sana Kikeke.
Nashukuru sana.
Asante.
Dayo Yusuf atakuwa na habari za michezo akitizama Golden State Warriors wanaendelea na msururu wao wa ushindi katika ubingwa wa mpira wa kikapu nchini Marekani. Atakuwa na taarifa pia kuhusiana na Europa League. Hii ni London. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Dayo Yusuf. Dayo.
Asante sana Salim. Naam, ni usiku wa nusu fainali ya kombe la Europa hii leo, na Liverpool ambao waliwalaza Borussia Dortmund waliokuwa wakipigiwa upato kushinda katika robo fainali ya kusisimua wiki mbili zilizopita, leo wamekaribishwa nchini Uhispania kukutana na Villarreal. Hii ndiyo mechi ya Liverpool ya kwanza tangu uchunguzi ukamilika juu ya vifo vya mashabiki wake 96 mnamo mwaka wa 89, na Villarreal wamesema kwamba watapongeza uamuzi kwa kutoa heshima maalum kwa waathiriwa hao kabla ya kuanza mechi uwanja wa El Madrigal. Hata hivyo, Liverpool watakuwa bila Mamadou Sakho. Mchezaji huyo wa Ufaransa amesimamishwa kwa muda wa siku 30 huku UEFA ikifanyia uchunguzi utumiaji wa dawa zilizopigwa marufuku. Wachezaji wakati Henderson Jordan na Emre Can pamoja na mashambuliaji Divock Origi wote wana majeraha na watakosa mechi. Japo wanaonekana kuwa na bahati upande wao, meneja wao amewatahadharisha dhidi ya kuchukua ubwete timu hiyo ya Uhispania ambayo kwa sasa ina rekodi nzuri sana.
Not how Alberto said, it's not about to talk about something else.
Sio kuzungumzia fainali au kitu kingine. Hii ndiyo ngazi ya juu kabisa ya soka. Kile Villarreal wanachoonyesha kila wiki na kuwa kwenye nafasi ya 4 katika ligi ya Uhispania. Wako imara kabisa, wanacheza kwa vipimo vya kupendeza sana na mpangilio mzuri sana. Wako na nidhamu ya hali ya juu, wana ulinzi mzuri sana na ushambuliaji mkali. Na ndiyo mambo unayohitaji kuwa nayo ili kuwa timu ya nguvu.
And good defending, good counterattacks. If you let them, they play football. That's everything.
Sasa basi, Liverpool wanahitaji kushinda ili wajitengee nafasi katika kombe la klabu bingwa Ulaya msimu ujao, lakini wapinzani wao tayari wanaonekana kujitengea nafasi katika nne bora nchini Hispania. Villarreal wamezidisha kwa pointi 4 idadi wanaohitaji wakiwa na mechi tatu zimesalia. Barcelona, Atletico Madrid na Real Madrid ndio walio mbele yao. Huu umekuwa msimu mzuri sana kwao ambapo kati ya miaka 93 wameingia mara 16 katika ngazi ya juu. Sevilla wao wanaendeleza jitihada yao mara ya tatu kulenga kombe la Uropa katika mechi nyingine ya nusu fainali. Wanaonekana kutokuwa na bahati njema hata hivyo wanaposafiri kwenda Shakhtar Donetsk ambapo wameshinda mechi mbili tu kati ya 8 walizocheza. Walishinda Atletico Bilbao kwa bahati tu tena katika penalti wakati wa robo fainali na kuingia nafasi ya 7 katika ligi. Hata hivyo wanajiamini kukutana na wapinzani wao. Mechi hii itachezwa takriban kilomita 800 magharibi mwa Donetsk ambako Shakhtar wamelazimika kuhamishia mechi zao kutokana na ghasia mashariki mwa Ukraine. Shakhtar ambao walilazwa na mahasimu wao Dynamo Kiev na kupoteza kombe la ligi ya Ukraine siku ya Jumapili, walishinda kombe la klabu bingwa Ulaya mwaka 2009, lakini tangu hapo ndio mara ya kwanza wanafikia tena nusu fainali. Saul Niguez mwenyewe amelitaja kuwa bao tamu zaidi na muhimu katika taaluma yake. Hapa tunazungumzia mechi ya jana ya kombe la klabu bingwa Ulaya ambapo Atletico Madrid walilaza Bayern 1-0. Ni bahati iliyoibuka katika dakika 11 tu ya kuanza mechi na kuwapa Atletico sasa uongozi na nafasi nzuri kwenda kukutana katika mechi ya marudiano Jumanne ijayo kwa wenyeji Bayern uwanja wa Allianz. Labda katika kutapatapa tu Bayern walirudi nusu ya mwisho kwa hamaki nyingi na walitawala mechi, lakini bila mafanikio yoyote, bila hata bao moja. Matokeo kama tulivyosema ndio hapo unavyoona hapo ambapo Atletico Madrid walipata 1 Bayern 0. Mechi ya Jumanne ijayo ndio itakayoamua ni nani atakutana ima na Man City au Real Madrid katika fainali mwisho wa Mei. Tuangalie sasa mpira wa vikapu, ligi ya Marekani NBA, ambapo licha ya kutokuwa na nyota wao Steph Curry, Golden State Warriors waling'ara tena. Klay Thompson alibeba vyema bendera yao alipofunga pointi 27 kwa mabingwa hao watetezi. Umakini wake ndio uliosifiwa zaidi, ambapo kati ya majaribio 11 alifunga 7 moja kwa moja. Matumaini ni kwamba Thompson ataendeleza bahati hiyo kwa kuwa Steph Curry bado anaketi nje kwa wiki mbili zaidi kutokana na jeraha lake la goti. Naam, ni hayo tuliokuwa nayo katika michezo. Kwako Salim.
Asante sana.
Dayo Yusuf. Na tukisalia katika habari za kimichezo, miaka 23 iliyopita timu ya soka ya Zambia Chipolopolo iliondoka kwa ndege kwenda Senegal kushiriki michuano ya kufuzu kucheza kombe la dunia. Ndege ilibeba wachezaji hao ilianguka katika bahari ya Atlantiki baada ya kupaa tu kutoka mji wa Libreville nchini Gabon. Watu wote 30 waliokuwa ndani ya ndege hiyo walipoteza maisha. Miaka 20 baadaye hakuna uchunguzi wowote uliokwisha fanywa kuhusu ajali hiyo. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
Mwaka mwingine tena na kumbukumbu nyingine, bado hakuna majibu. Familia za wachezaji wa soka wa timu ya taifa Zambia waliopoteza maisha zimekusanyika hapa katika medani ya Mashujaa kuwakumbuka wapendwa wao. Ni utamaduni wa muda mrefu mjini Lusaka. Miaka 23 iliyopita, siku kama ya leo, ndege iliyokuwa na watu 30 wakiwemo wachezaji 18 ilianguka katika pwani ya Gabon na kuua watu wote waliokuwemo ndani. Walikuwa njiani kwenda kucheza mechi za kufuzu michuano ya kombe la dunia nchini Senegal. Baada ya kujaza mafuta mjini Libreville, ndege yao ililipuka moto katika bahari ya Atlantic. Baada ya ajali ulianzishwa uchunguzi kote Zambia na Gabon. Ilichukua miaka 10 kwa matokeo ya awali kutangazwa, ambayo yalionyesha kuwa chanzo pengine kilikuwa ni hitilafu za kiufundi, ingawa sababu hizo hazikuwahi kuthibitishwa. Leo familia hizi bado zinasubiri ripoti ya mwisho.
Inabidi uelewe, tunahitaji hitimisho. Ukiondokewa au kumpoteza mtu maishani mwako, unahitaji kujua nini hasa kilitokea.
Hata hivyo, wakosoaji wanasema Wazambia huenda hawatakuja kujua ukweli. Wakati familia tayari zimelipwa fidia, haijulikani iwapo serikali ya sasa ina mipango yoyote ya kutoa ripoti kamili ya mwisho.
Closure should not just be,
Tunatumai siku moja kutakuwa na aina fulani ya hitimisho, lakini hitimisho lenyewe lisiwe tu kutoa ripoti. Namna yoyote iwayo, tukubaliane kuhitimisha jambo hili.
all of us must agree to close the matter on.
Lazima kuwe na namna ya kuhitimisha, na nadhani hilo ndilo la muhimu wakati huu.
Of course, there should be some closure to it. And I think that what is important at the moment is to celebrate what these heroes did for this nation.
Ndicho hicho mashujaa hawa walilifanyia taifa hili.
Kizazi chenye kipaji hata hivyo hakijasahaulika, na tangu mkasa huo kumekuwa na wasaa wa kusherehekea. Miaka 3 iliyopita, timu ya taifa ya soka ya Zambia ilishinda kwa mara ya kwanza kombe la mataifa ya Afrika, na mara hii tena Gabon. Hapa ufukweni ambako wachezaji wa Chipolopolo walitoa heshima zao kwa ndugu zao waliokufa. Licha ya usiri unaozunguka hatima yao, timu ya mwaka 1993 siku zote itachukua nafasi ya kipekee katika mioyo ya Wazambia. Zawadi Machibya, BBC.
Namna sasa tuangalie ujumbe wako kuhusiana na makala ambaye amepata tuzo ya mazingira. Mbaga Karim, yeye yuko Dar es Salaam, Tanzania. Mbaga, unasemaje? Asante sana. Unasema kila mtu ana wajibu wa kulinda misitu yetu ya asili. Mbaga huyo. Paul Karp wa Njombe anasema misitu asili tukiitunza inatulinda na maradhi, maana kuna misitu mingi ni dawa kwa binadamu. Na mwisho Nemens Soka anasema hakuna ufahamu wa kutosha kwa jamii kubwa ya watu. Ujumbe wako huo katika Facebook. Naam, na hatimaye michuano ya kombe la maroboti imeanza nchini China huku timu karibu 300 zikishiriki. Mashabiki walishuhudia mtanange wa kwanza huu kati ya maroboti wakipepetana na binadamu. Huwezi kuamini, binadamu walipigwa mabao 3-2, maroboti walishinda mchezo huu. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke.
Mimi ni Dayo Yusuf, kwaheri.
Usiku mwema.